Mambo, Shifa, mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Za masiku. Wewe upo?
Kawa.
Freshi.
Unajua ex wangu toka tuachane yani. Mpaka sasa hivi yani na maisha magumu kishenzi, yani nimekumisi mpaka naumwa sana kabisa.
We, si nimesikia umeoa wewe?
We, msela oe. Acha hizo bana.
Mtaani nimesikia maneno kibao kwamba umeoa umeoa. Mimi najua umeoa.
Acha kusikiza maneno ya watu. Ushaelewa? Alafu wewe nasikia umeolewa sijui na ustazi gani, sijui matakataka gani. Unajua hayo, yani maisha yako wewe ilikuwa tofauti kabisa. Ona sasa hivi sasa uvae mashungi manini.
Sio vitu vyake hivi.
Achana na hayo kwanza. Nipo tu kwa muda. Nikishapangilia mipango yangu, nipe kwanza kidogo nionje.
Unasikia? Mimi baadaye nitakutafuta bwana. Tuseto mambo yetu, unajua mimi bado nakutaka sana.
Sawa. Haya sawa, hamna shida eh.
Au vipi?
Namba yangu ile ile tu nitakupa.
Ile ile?
Eh.
Haujabadilisha namba?
Namba ile ile.
Mtoto.
Haya fresh.
Au vipi?
Kivaa msela.
Haya fresh fresh.
Alafu sikiliza.
Uje maskani basi hapo.
Unasikia? Kuna dogo kaniletea zing zong. Yaani dogo anaingiza anatoa, anaingiza anatoa. Hapa shikilia hapa. Tuondoke zetu, muda ushaisha huko.
Kweli kabisa.
Mimi nimesubiria pale naona hutokei tena mwenzangu.
Si nienda dukani kununua unga nikupikia ugali.
Aha.
Eh.
Poa. Mimi basi ngoja kwanza niende msikitini, si unajua eh.
Ah, muda ushafika. Haya sawa, hamna shida.
Na wewe swali.
Haya sawa.
Ah.
Hivyo usisogee. Nakupumua, usisogee, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Usisogee.
Basi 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 dada, basi dada. Basi dada, basi. Basi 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 basi. Twende huko, twende. Hebu kwanza tukae hapa. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Zai.
Unaitwa Zai.
Eh.
Mpaka nakukuta pale, ulikuwa unatoka wapi au ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimetoka zangu kijijini, nilikuwa naelekea kwa dada yangu.
Unatokea kijijini?
Naelekea kwa dada.
Aha. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Ndio nikawa namtafuta simpati. Sasa pale ndio nilikuwa sielewi niende wapi. Ndio hatimaye wale majambazi wakanipola. Ndio.
Oh. Kwa hiyo haujampigia hata simu labda ulipofika?
Sijampata.
Hapatikani au?
Hapatikani kabisa. Maana nimetoka kule kote sijampata.
Simu yako iko wapi?
Sina simu pia.
Hauna simu kivipi?
Simu sijui imepotea, sijui nimeangusha wapi.
Kwa hata simu yenyewe hauna.
Sijui, wamenipola.
Mbona hiyo begi unaficha, kuna shida gani?
Hamna shida.
Sema kuna nini? Sije kawa nataka kukusaidia afu nisaidie vibaka hapa. Kama kumbe usikute leo vibaka wenzako uje kuniletea matatizo mimi.
Hamna, mimi hamna mtu namjua ila umu kuna dhahabu.
Dhahabu?
Eh.
Umu?
Ndio.
Sasa dhahabu ilikuwa wewe umeitoa wapi kwanza dhahabu yenyewe?
Nimetoka nayo nyumbani, nilikuwa nakuja kumletea dada. Sasa ndo nafika simpati na yeye.
Oh. Ah.
Sasa sijui majambazi wamejuaje kama kuna dhahabu.
Basi sawa. Sasa mimi nitakuhifadhi pale nyumbani. Mimi nimeoa na mke wangu pale.
Ila utakaa pale mpaka utakapopata dada yako, sawa?
Sawa, haina shida, nitashika.
Na hata nikusaidia hivi. Au uniamini?
Hamna, kwa makini.
Mimi ni mtu safi.
Sawa.
Ah. Twende sasa. Habari za muda.
Salama.
Mke wangu huyu hapa anaitwa Zai. Zai, huyu ni mke wangu. Najua unajiuliza huyu ni nani? Hata mimi kabla alikuwa simfahamu. Lakini kipindi natoka msikitini nilikutana naye sehemu hapo akiwa anapolwa begi lake hilo hapo na kibaka mmoja pale mtaani. Sasa baada ya kumuuliza vipi pale, akasema kwamba yeye ametokea mkoani. Hapo unapomuona anatokea mkoani. Sasa na ndugu yake aliongea naye kwamba kuna kazi na nini, lakini mwisho wa siku yule ndugu yake amemzimia simu. Sasa nikasema hebu ngoja nimchukue tuje tumhifadhi hapa siku mbili tatu, kwenda labda ndugu yake atapatikana. Akaenda alipokuwa anaenda.
Haya, sawa. Karibu.
Basi sawa.
Haya, sawa.
Zai, karibu.
Asante.
Hii begi ngoja nikuwekea hapa. Mke wangu,
Shida nini?
tabia gani unaonyesha mbele ya mgeni?
Tabia gani? Wewe unaona ulichonifanyia kizuri?
Haya, niambie ni kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya?
Yaani unaleta yule unasema ni mtu umemleta, kumbe malaya wako unamleta hapa nyumbani. Alafu mimi nifurahie tu? Au unataka kuongeza mke wa nne?
Mke wangu, sikutegemea kama utaongea utumbo utumbo kama hiyo.
Naongea utumbo, wewe unaona imeweka picha gani? Alafu mimi nikae kimya. Yaani unamleta humu ndani, una mwenzako anapeleka guest, wewe unamleta humu ndani, kweli? Alafu unaniambia eti dada sijui ni na nini. Hivi unajielewa kweli unachoongea?
Usinivunjie heshima mke wangu.
Yaani mimi na wewe nani kamvunjia mwenzake heshima? Au unataka tugombane?
Nishakwambia yule ni mtu. Mke wangu, wewe ni Muislamu. Na kawaida yetu ni kuwasaidia watu. Wewe unaongelea nini?
Eti msaada, msaada ule, msaada. Yaani mmejipanga mje hapa hapa. Kinachofuata nini?
Mke wangu, haipo hivyo unavyofikiria.
Aibu bana, achana na mimi.
Aha. Lakini kuna jambo lingine hapo sijakwambia kuhusu huyu mgeni. Njoo nikwambie kitu kingine. Mbona umekalia kuwaza ujinga tu, njoo.
Unaweza ukaongea hapa nikakusikia.
Ah, sogea huko. Mpaka asikie sasa huko nje. Njoo bwana. Mbona wewe mgeni? Mule kwenye begi. Amesema kwamba kuna dhahabu. Na ndio maana alikuwa apolwe kule. Sema mimi ndo nikamsaidia pale.
Dhahabu?
Ndio dhahabu. Ndio.
Niambie.
Sasa uzibe mdomo, maana wewe babla nyingi. Unaweza ukaenda ukaambia wale majambazi wenzako kule. Maana kuangalia usizani kama mimi sikuonagi. Mara umetoka unarudi unanuka sigara na nyama zaga tu. Sasa hiyo iwe siri yako. Usiende kuambia majambazi Majambazi wenzako kule, umesikia?
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Tuko pamoja.
Da.
Sawa sawa.
Sasa mkaribishe mgeni sasa.
Sawa, hamna shida.
Karibishe vizuri, si unajua tena hapo tunaweza tuka
Hamna shida. Si unarudi sasa hivi lakini ukitoka.
Sichelewe, sichelewe.
Haya, sawa.
Oh.
Sawa. Geni, jisikie kama uko nyumbani, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo tunapoishi.
Ha, asante.
Karibu. Haya, karibu ndani.
Asante.
Haya. Shoga yangu, simu mbili.
Ndo mambo yetu hayo, utanyezea wapi mtu wa kidigo?
Wacha we. Haya bwana.
Vipi?
Nahisi kuchoka choka akili tu.
Kwa nini shoga yangu, mbona upo hivyo?
Sio mume wangu naye. Sio kaja na kibinti gani kakileta nyumbani. Ni kila ninavyomuuliza nani anaongea huko anatoka huko, yani kanikera.
Shoga yangu. Hapo inabidi ujiangalie. Unajua wanaume sasa hivi. Usije kashangaa kuongeza mke wa pili mule ndani, usikie kama ndezi ndezi.
Alafu kweli, yani kinanikera mara sijui nikimwekea mume wangu chakula anakula yeye, kufanya hivi yani kinajikuta nani kwanza mule ndani.
Sasa sikia. Unajua mimi sasa hivi hapa nina mtaalamu nimempata.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Unamwona mume wangu hapa achomoi. Kuna mtaalamu anapatikana huko. Yaani huyo ukimpata, mume wako achomoi pale.
Basi shoga yangu ndo ninachokupendea hicho. Sasa hivi twende, hata tusipoteze muda maana yani nahisi kitu changu kitashuka rohoni na mimi nitatulia kwenye ndoa yangu. Twende sasa hivi shoga yangu.
Sawa, twende, usiwaze.
Sawa.